Salaam. Tunaendelea na habari yetu na tunaelezwa wadau mbalimbali wamekutana jijini Dar es Salaam kujadili suala la mmomonyoko wa maadili katika jamii, lengo likiwa ni kutafuta chanzo cha mmomonyoko huo na namna ya kudhibiti, na ambapo wametoa maoni yao nini kifanyike katika kurekebisha hali hiyo. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mdahalo wa taasisi za serikali, dini na asasi za kiraia kuelekea maadhimisho ya siku ya maadili na haki za binadamu, jaji kiongozi mstaafu ambaye pia ni mwenyekiti mstaafu wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Amiri Manento, amesema upo utaratibu ambao umesahaulika wa utawala kwa maandishi wa kumwandikia barua kwa siri au onyo kiongozi wa juu aliyekosea na kujenga tabia ama kuogopa au kulindana.
Kwa kusema usimchafulie mwenzako faili lake. Kwa hiyo utamuita tu, utaelezwa, akitoka anaendelea na yale mambo. Kwa hiyo hapo utakuta ule utawala wa kuandikiana, administration by correspondence, unapunguza hilo swala.
Kwa hiyo zile hati za ahadi ya uadilifu zimekuja kusaidia viongozi na watumishi wa umma kuonyesha dhamira yao bayana ya kujisimamia wenyewe katika kuzingatia maadili ya viongozi na maadili ya utumishi wa umma.
Waziri Mkuu mstaafu Jaji Joseph Warioba amesema suala la maadili lilizungumziwa sana na watu, si kwa viongozi tu bali jamii nzima, wakati Tume ya Katiba Mpya ikizunguka kutafuta maoni ya wananchi juu ya uundwaji wa katiba mpya, hususan suala la mahusiano kati ya wazee na vijana.
Maadili hayajengwi na sheria, maadili hayasimamiwi na taasisi, maadili yanajengwa na jamii, yanasimamiwa na jamii.
Lakini kila mmoja akihangaika kujenga nchi yake, kwa sababu najua baada ya miaka kadhaa nchi itakuwa bora na wote mtainuka pamoja. Lakini ilipofikia mahali unaona mtu ambaye umetoka naye shule anaweza akawalipa nyie watano afa akabakiza kingine mkononi.
Toka Dar es Salaam, mimi Moses Masenga.